لنا محمود سوى الله، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النيران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na kutuwafikia kufika katika kumi la mwisho katika mwezi huu wa Ramadhan, na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetupatia mafunzo hayo yote mpaka leo ikawa tunazungumzia Ramadhani na fadhail za Ramadhani. Ama kwa hakika, ikhwat al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujali sana na anatupenda sisi waja wake, na anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi sote tuingie pepo yake ambaye kwamba amemtengenezea kila mtu anayesema la ilaha illa Allah, kwa sababu katika kila mwaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi ambao kwamba ni maalum, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitolea kutusamehe madhambi zetu. Hadithi zilikuja kwa sampuli nyingi. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na hali ya kutarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah humsamehe na dhambi zake zilizopita. Hivyo hivyo akasema Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani atakayesimama kwa kusali tarawih katika mwezi huu wa Ramadhani kwa namna inavyotakiwa, basi Allah atamsamehe dhambi zake zilizotangulia. Utakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba ametuafikia na akatujalia sisi kuwa Waislamu, alafu akatupatia fursa ya kutusamehe madhambi zetu. Hii yote bado Allah anataka tuingie katika pepo yake ambayo kwamba ameandalia hasatan lilmuttaqin. Ikhwata al-iman, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumalizika Ramadhan akatuwekea siku special, akasema ni siku ya Idi, siku ambayo kwamba ni haramu mtu kula, yani mtu afurahie kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni Muislamu, alafu akamwafikia tena kupatana na mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo akiwa na matarajio yule Muislamu anasherekea, anafurahi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda amemsamehe madhambi zake. Ndio ulama walikuwa wakati wanatupatia nasaha, wakati wanapotuhimiza sisi kufanya ibada na kufanya bidii katika mwezi wa Ramadhan, walikuwa wanasema hivi, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Idi mbili, Idi ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Na maana ya Idi au lengo ya Idi ni watu kufurahi. Eid al-Adha yatambulika kwa nini watu wanafurahi, ni kwa sababu ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa Sayyidina Ismail kuchinjwa na Sayyidina Ibrahim, kama Allah alivyosema, wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa hivyo Sayyidina Ismail ameokoka na kuchinjwa, basi sote tunafurahi, tunasema ni Eid al-Adha na tunasherekea kwa sababu hilo. Sasa swali ni je, kwa nini watu wanasherekea Eid al-Fitr? Ndio ulama wanasema lengo kubwa ya kusherehekea Eid al-Fitr ni wakati ambao kwamba umeafikiwa Ramadhan na umefanya kazi ndani ya mwezi wa Ramadhan na unatarajia maghfira na msamaha na itqu minan nar kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umejitolea kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhan. Wewe ndio unafaa kusherehekea siku ya Eid al-Fitr kwa sababu kuna kazi ambayo umefanya. Swali nitakuwa mimi na wewe ambao pengine hakuna kazi tumefanya katika mwezi huu wa Ramadhan, hakuna ibada yoyote muhimu yenye tumefanya, hakuna Qur'ani tumesoma, hakuna tarawih yenye tumesali, hakuna chochote tumefanya katika mwezi huu wa Ramadhan. Wakati wenzetu wakija na makanzu zao meupe ndani ya msikiti na wakaonesha bishara na furaha ndani ya kwenye uso zao, na mimi na wewe tukafurahi. Tunafurahi kwa lipi sasa? Ala kulli hali, hizi ni taaliq ya kuzungumzia kuhusu tu masaili ya Ramadhan, ya kwamba tusijisahau katika hizi masiku ambazo insha Allah taala zimebaki, tuweze kujitahidi tahidi angalau tuwe katika wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaepusha na moto wa Jahannam. Tuwe katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikia Lailatul Qadri, tuwe katika wale ambao kwamba asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi zao, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu, na inshallah Ta'ala sote kila Muislam Allah amwafikie awe ni katika wale wameafikiwa Lailatul Qadri inshallah Ta'ala. Nafikiri katika nidhamu na taratibu yetu katika darsa hizi za jioni na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tuna haki ya kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tuna haki ya kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule sahaba kama inavyoelezwa alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuuliza masala ya kiyama, akawa anamuuliza kuhusu kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akachelewa kumjibu, akawa hamjibu kwa uharaka. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua ya kwamba ni nani alikuwa akiuliza juu ya kiyama. Yule msahaba akajitokeza akasema, ya Rasulullah, ni mimi nilikuwa nataka kufahamu ya kwamba ni lini kiyama na kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, masta'adatta biha, wewe umejiandaa na nini kiyama? Wauliza kiyama, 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 kuna kitu umeweka mahala kwa sababu ya kiyama? Wewe wauliza kiyama sana, nini umejiandaa na kiyama? Wewe umejipanga na nini na kiyama? Uko na amali ya kutosha ambayo kwamba wewe ikawa uko tayari juu ya kiyama mpaka unauliza juu ya kiyama? Yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye hakujiandaa kwa kitu kubwa, masta'adtu biha bikabiri au bikathiri, yani sikujiandaa kwa kitu kubwa au kwa kitu mingi sana au ibada mingi sana. Anasema ghaira anni uhibbu Allah wa rasulahu, yani isipokuwa mimi tu nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ndio kitu nimejiandaa nao. Nilichojiandaa ya Rasulullah ni kwamba mimi nimejiandaa na kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote ni kwamba unapopenda kitu huwa unatajataja. Ndio mashekhe tuliwakuta pia wakiwa katika nidhamu kama hii ya kwamba katika jioni hizi za Ramadhan huwa wanakuwa na darsa ya kuhusu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pengine kwa sababu ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda tukawa na yeye katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almaru ma'a man ahab. Tulikuwa katika ghazwatu Dhi Qarad. Ghazwatu Dhi Qarad au ghazwatu Ghaba ni vita ambayo imetokea baada ya ghazwatu Bani Lihyan, na tumesema imetokea katika sehemu hii ambao wanaita Al-Ghaba, sehemu ambao wamesema mawqi'un qurba al-madinati min nahiyati Sham, ni sehemu ambayo kwamba iko karibu na Madina, lakini iko upande wa Sham, kwa sababu ukiwa Madina kuna barabara ya kuelekea upande wa Yemen kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Na wanaviona wakatafsiria kwamba ilikuwa aya hii inazungumzia msafara ya Makureishi, ambapo mara nyingine walikuwa wakienda Yemen na mara nyingine walikuwa wakienda upande wa Sham. Kwa hivyo kuna barabara itakayotoka Maka itaelekea upande wa Yemen na kuna barabara itakayotoka Maka itaelekea upande wa Sham. Kwa hivyo sehemu hii inayotajwa ni sehemu ambayo kwamba iko karibu na Maka, iko karibu na Madina. Afwan, iko karibu na Madina katika barabara ya kuendea upande wa Sham. Tulielezwa kwamba baada ya zile ngamia kuchukuliwa na wale mabana ya Uyaina bin Hisan kabila ya Ghatfan, na mpaka mahali tumekoma ni pale ambapo kwamba Salma bin Amr bin Akwa alikuwa akijaribu kugangana, kujaribu kuzuia ile jeshi na hali ya kuwa inakuwa nzito kwake, alafu baadaye akapiga kelele kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siyahu ibn Akwa, ile kelele ya huyu bana ambaye kwamba alikuwa ni Salma bin Amru akipiga kelele ya kwamba ya Rasulullah, ngamia yako zimeporwa na hawa mabana ambaye kwa walikuwa wametoka Ghatfan ikiongozwa na Uyaina bin Hisan. Na napenda kurejelea kwamba kusema kwamba Uyaina bin Hisan alisilimu, japo tunapomueleza kisa wakati hii tunamueleza kwa ubaya ya kwamba alikuja kuvamia ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliowafikiwa kuingia katika Uislamu baadaye. Kwa hivyo akapiga kelele ya kwamba ya Rasulullah, imevamiwa ngamia na zimechukuliwa wahakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia habari ile na akatangaza ndani ya mji wa Madina akisema ya kwamba alfaza'u alfaza', yani akitangaza kwamba kuna hatari, kuna hatari.
Fataramatul khuyul ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale mabana wapiganaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja akachukua farasi yake kukimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kutangaza hatari hii, basi masahaba kila mmoja akawa anakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kujua ya kwamba hatari hii imetoka upande gani, kwa sababu wao wako tayari kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wowote. Wa kana awwalu man intaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-fursan al-Miqdad bin Amr, mtu ya kwanza kukanyaga katika compound ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa wale ambao kwamba ni wapiganaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Miqdad bin Amr. Miqdad bin Amr baada ya kusikia kwamba hatari inatangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua farasi yake na yeye akawa ni mtu wa kwanza kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma Ubada bin Bashar bin Waqsh, alofuatia ni huyu Ubad bin Bashar, alafu baadaye akaja Saad bin Zaid, alafu akafuatia Usaid bin Duhair, alafu akafuatia Ukash bin Mihsan, alafu akafuatia Muhraz bin Nadla, alafu akafuatia Abu Qatada al-Harith bin Rib'i na Abu Ayyash Ubaida bin Zaid. Hawa mabana alikuwa ni wale watu ya kwanza kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kujua kwamba hatari hii ya Rasulullah imetoka upande gani. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma ijtama'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walipokusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mashujaa kama hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kujua ni nini imetokea ya Rasulullah, Mtume akawaeleza habari ilipotokea ya kwamba ngamia zimechukuliwa kutokamana na wale mabana kutoka Ghatfan. Kwa hivyo ninachotaka ni zile ngamia ziokolewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amara alaihim Saad bin Zaid, akamfanya kiongozi wao ni Saad bin Zaid. Na hii ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatumi watu mahala mpaka anamwambia fulani ndo atakuwa kiongozi wenu. Kwa hivyo akamfanya Saad bin Zaid ni kiongozi wa kikundi hii wanaotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuokoa wale ngamia. Mtume akamwambia ukhruj fi talab alqawm, enda toka ya Zaid bin Saad, ya Saad bin Zaid, toka na hawa watu uende ujaribu kuwafuatilia wale watu na kujaribu kuokoa zile farasi. Walamma talahaqat alkhayl, zilipokutana zile farasi mbili au yani jeshi mbili, ya jeshi lilotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi ambao kwamba zimechukua mateka zile ngamia. Na tusisahau ya kwamba katika ngamia huyu kuna mwanamke ambao kwamba ni mke wa kijana wa Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, kama tulivyoeleza katika darasa zilizotangulia. Kwa hivyo moja katika ngamia hizi zimebeba yule mwanamke baada ya kwamba mume wake alikuwa ameuawa tayari, na tumeambiwa huyo mume alikuwa ni kijana wa Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu au Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Bas baada ya kukutana, qatala Abu Qatada al-Harith ibn Rib'i Habib bin Uyayna bin Hisan. Sayyidina Abu Qatada al-Harith ibn Rib'i baada ya ile jeshi mbili kukutana, yeye akashikana ana kwa ana katika hali ya kupigana na bwana mmoja wakimuita Habib bin Uyayna. Habib bin Uyayna ni kijana wa kiongozi wa Bani Ghatfan. Huyu bwana ambaye ni kiongozi aloteka hizo mateka hizo ngamia, kijana wake ni Habib. Sasa Abu Qatada alipambana na Habib alafu akamuua, yani Habib ndo alouawa. Waghashahu biburdihi thumma lahiqa binnas. Inamaanisha kwamba jeshi hii ya Bani Ghatfan haikuweza kusimama katika nidhamu ambayo tunaelezewa. Kwa hivyo ilikuwa ni baadhi yao wanajaribu kusimama kujaribu kudefense, na wale wengine walikuwa wanaendelea na msafara yao. Kwa hivyo kwa ajili hiyo unakuta kwamba huyo sahaba ambaye ni Abu Qatada alibaki na Habib akapigana naye wakati ile jeshi nyingine ya Bani Ghatfan imeendelea kutangulia. Kwa hivyo akapigana na Habib na akamuua, waghashahu biburdihi thumma lahiqa binnas, akamfinika ile kilemba chake. Yani Abu Qatada baada ya kumaliza Habib akachukua kishale chake akamfinika yule bana ambaye amemuua ambaye ni Habib bin Uyayna bin Hasan. Wa aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi almuslimin fa idha Habib musajja biburdi Abi Qatada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameandamana na wale masahaba zake na wao wako nyuma, kwa sababu hao mafursana hao wapiganaji walikuwa wametangulia mbele. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anakutana ya kwamba kuna mtu amejilaza, kuna mtu ambaye anaonyesha ishara ya kufa, lakini kilemba au kishale alofunikwa ni kishale wanaomjua ya kwamba Abu Qatada alikuwa akitumia. Hii ikawapatia mshtuko wale masahaba mpaka ambapo wanasema fastarja an-nas, Yani watu wakasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale masahaba waliokuwa na mtume wakashtuka, tayari wakijua kwamba Abu Qatada ameuawa kwa sababu kishale wanachokiona juu ya yule bana alikuwa ni ya Saidina Abu Qatada. Kisha waqalu, wakasema kutila Abu Qatada. Masahaba wakasema ameuawa Abu Qatada maskini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia laysa bi Abi Qatada walakinahu qatilu li Abi Qatada wadaa alayhi burdahu lita'arafu annahu sahibahu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wale masahaba, kwa sababu huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kwamba kishale tu kilichofunikwa mtu imfiche ni nani alokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambua ya kwamba alokufa ni sio Sayyidina Qatada. Mtume akasema huyu si Abi Qatada, bali huyu ni alouawa na Abi Qatada. Lakini Abu Qatada aliweka kishale hii juu ya huyu bana ili atambulikane kwamba yeye ndo alomuua huyu bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inma ana basharun mithlukum yuha ilayya wan-najmu idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akona cheo kutuliko. Kwa hivyo mtu alofunikwa na kishale, Mtume kumtambua ni rahisi kuliko mimi na wewe kumtambua. Kwa hivyo masahaba walishindwa kumtambua mpaka wafikirie kwamba ni Abu Qatada, mpaka waseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ana usiri baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitambua kwamba huyu si Abu Qatada, bali huyu ni mtu alouawa na Abi Qatada, na Abi Qatada alifinika ile kishale chake ili atambulikane kwamba ni yeye alomuua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake kuwafuata ili jeshi. Katika hali hii ya kupatana patana, sema wa adraka Ukasha bin Mihsan Aubaran wa ibnuhu Amr bin Aubar. Sahaba mwingine wanamuita Ukash bin Mihsan, yeye alimpata Aubar, huyo ni bana katika hao Ghatfan, akiwa ameandamana na kijana wake wanamuita Amr bin Aubar, wa huma ala ba'irin wahid, wote baba na kijana wake walikuwa katika ngamia moja, wao pia wako katika hii safari ya Bani Ghatfan. Sasa Ukasha aliwapata hao mabana naye. Kwa hivyo kama alivyokuwa nidhamu yao, akawarusha mishale, faqatalahuma jami'an, akawaua wote wawili. Wastanqadhu ba'd al-liqah, wakaokoa kwa sababu ya vita hii ya kuwashambulia na hao watu kuendelea na safari yao, kuwapata tena wengine kujaribu kudefense, wakawaua wale wale wengine wakajaribu kufukuza zile ngamia. Kwa hali hii iliwapatia mshtuko ambapo kwamba ikabidi Banu Ghatfan sasa wakimbia hasa. Katika kukimbia ikawa baadhi ya ngamia lazima wabaki, sababu mtu anapokimbia hawezi akafukuza zile ngamia zote na kuweza kwenda nazo. Kwa hivyo katika hali yao ya sasa kukimbia, wakawa wamewacha baadhi ya ngamia, ndio wanasema wastanqadhu ba'd al-liqah, wakaokoa baadhi ya ngamia. Na wameitwa liqah kwa sababu wanasema al-liqahu al-iblu al-hawamil dhawatu al-alban. Al-liqaha ni ngamia wenye pengine wana ujauzito ya kutarajia kwamba watajifungua, au ngamia ambao kwamba dhawatul alban, wenye wako na maziwa. Kwa hivyo ngamia hawa siku zote ni ngamia ambao wamewachwa nyumbani kwa sababu ya kutumiwa au nyumbani kunufaika na wao. Kwa hivyo wanasema ya kwamba wastaqadu ba'd al-liqah, wakaokoa baadhi ya wale ngamia. Wasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hata nazala fil jabali min Dhi Qarad. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuokoa wale ngamia, na ikawa hawa Banu Ghatfan wamezidi kukimbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kuwafuatilia mpaka akafika katika jabali ambao kwamba ndio kichwa cha habari hii ambao wanaita min Dhi Qarad, jabali ambao kwamba iko sehemu panapoitwa Dhi Qarad. Watalahaqa bihim nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa nyuma na ile jeshi lake la masahaba, na kuna wale fursan, wale wapiganaji ambao kwamba walikuwa wametangulia kina Ukasha na kina Abu Qatada, hapo ndo mahali wamekutana. Yani jeshi ya nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi ya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikutana katika sehemu hiyo ya Dhi Qarad. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na hatari. Katika hali hii ya kukimbia wale mabana walikuwa wamekaribia kuingia katika miji zao ambayo ni miji za Bani Ghatfan. Kwa hivyo kulikuwa na hatari, na wao ni wadogo, wafuate mpaka kule na wavamiwe. Kwa hivyo ilikuwa lazima wabaki kumsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapatane, washauriane ni nini watafanya, ya kwamba baadhi ya ngamia tumeziokoa, lakini baadhi ya ngamia hawa watu wameenda na wao na pia wameingia katika miji zao. Kwa hivyo ya Rasulullah, tufanye nini? Kwa hivyo ndo maana ya wale masahaba Mtume wa kwanza walibaki pale mpaka Mtume pia akaja na wale kikundi chake chingine, wakakutana pale. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihi, Mtume akateremka pale Dhi Qarad katika hiyo kambi, wa aqama alayhi yawman wa layla. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Akakaa hapo usiku na mchana wake. Akatokea yule bwana wanayemuita Salma bin Akwa. Salma bin Akwa akafika, na yeye pia alikuwa pale, na huyo ndo mtu wa kwanza alojitolea kujaribu kuokoa, lakini alikuwa ni mtu mmoja ameandamana na kijana ya Abi Talha, kijana mdogo pengine akawa hakuweza, lakini kwa sababu ya kelele yake Mtume akasikia mpaka masahaba wakatoka. Basi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, law sarrahtani fi mi'ati rajulin lastanqadtu baqiyatu liqa, yani law ungenipatia niondoke na wanaume 100 basi ningeokoa wale ngamia ambao hao watu wameenda na wao. Kwa hivyo ya Rasulullah, kama ungenipatia watu 100 basi ningeweza kuokoa zile ngamia. Hivyo ndo alivyoambia, wa akhadtu bi a'naqi alqawm, na nikachukua zile shingo za watu, bimaana ningewamaliza pia wale Bani Ghatfan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala Rasulullah innahum al'an la yughbaquna fi Ghatfan, hakika wao sasa hivi la yughbaqun, yani yusqawna alghabuq wa huwa labanu yushrabu fi al'ashi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika hao Bani Ghatfan hivi sahihi wanakunywa maziwa ya usiku katika miji zao. Na anasema ile la yughbaquna, anasema yusqawna alghabuq, na hiyo ghabuq wanasema huwa laban yushrabu fil ashi, yani ni maziwa inayonywewa wakati wa usiku. Akamwambia kwamba hapo sasa tunapozungumza unasema kwamba utaenda kuwapata Bani Ghatfan, sahihi wako na watu yao, sahihi wanakuna maziwa ya usiku ndani ya kaumu yao, kwa hivyo hauwezi ukawafuata mpaka pale, ni ngumu hakadha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba haina haja kuwafuatilia mpaka ndani ya mji wao, na katika zile ngamia zilizopatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanya fi kulli mi'ati rajulin jazura, kwa sababu ilikuwa ni kiasi kidogo, basi kila wanaume 100 wakapatiwa ngamia moja, waqamu alaiha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale Dhi Qarad kwa muda. Thumma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qafilan hata qadima Madina, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda akaondoka akarudi katika mji wa Madina. Kwa hivyo hakuenda na Ghatfan mpaka katika miji zao kama inavyotueleza sira. Kisha baadaye tukimaliza na kisa huyu mama, yule mama alokuwa, kwa sababu inshallah kesho tuanze katika ghazwatu Bani Mustaliq, Bani Mustaliq, tusiwe tunazungumzia tena masala ya Bani hawa Dhi Qarad. Anasemekana kwamba yule mama aloenda na yule ngamia baada ile vita, bila shaka ngamia yake imemchukua kando, akaokoka na wale watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, wa aqbalat imra'atu al-Ghifari ala naqatin min ibli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yule mama akafika na ngamia, yeye pia alirudi Madina akiwa na yule ngamia mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza habari namna ilivyokuwa. Alipomaliza kumueleza habari Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeingia nadhiri an anharaha in najani Allahu alayha, yani mimi nimeingia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, huyo ngamia ambaye mimi nilikuwa nimempanda, basi Mungu akiniokoa nimchinje huyo ngamia. Yani anaomba ruhusa amchinje yule ngamia ambaye alikuwa yuko juu yake mpaka akaokoka kutoka na yeye kufanya chochote kibaya. Asemekana fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akacheka au akatabasam, kisha akasema bisa ma jazaitiha, bisa ma jazaitiha, sivyo unavyomlipa huyo ngamia, hivyo unavyomlipa sivyo. Anhamalaki Allah alayha wa najaki biha thumma tanharniha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubebe juu ya ngamia huyu, akuokoe kupitia ngamia huyu, alafu mchinje, sivyo hivyo. Alafu akamwambia hakuna nadhiri fi ma'siyati llah wala fima la tamlikin, hakuna kuingia nadhiri katika maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hauwezi ukaingia nadhiri kwa jambo vitu ambavyo si yako. Sasa hii ngamia hata si wako. Mtume akamwambia innama hiya naqatu min ibli, hakika huyo ngamia ni katika ngamia zangu, kwa hivyo hata sio wako, huwezi kuingia nadhiri kwa kitu ambacho si yako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia farji'i ila ahli ala barakatillah, rudi kwa watu yako kwa baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio ilipokoma vita hii ambayo kwamba imeitwa Ghazwatu Ghaba, na kesho insha Allah tutaanza Ghazwatu Bani Mustaliq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka